Unalilindaje?
Nchi hii Simba na Yanga tutaona.
Pale Zanzibar.
Ngoja ifike Jumamosi.
Sio Zanzibar.
Hiyo mechi ya dabi.
Ah, pale.
Hii Mbweni.
Ile ya Mbweni.
Eneo la wenyewe lile.
Kuna maeneo Simba na Yanga wanaingia kina jambo lao.
Ah we.
Mbweni hamna Uswahili Nsajigwa.
Ah, mimi nawaambiaje?
Wewe Nsajigwa wewe.
Hivi niwaulize kitu.
Wanatumia wale wale.
Mtu kavaa kitenge, ndani kuna jezi ya Simba au ya Yanga?
Kitenge gani?
Ah, kitenge. Si huko mnakosema nyinyi kwamba hawezi kuingia.
Nsajigwa
Upo kwenye kamati nini? Unaanza kutoa siri.
Ah, ila ambacho mimi uhalisia ulivyo nchi hii, Simba Yanga wanaingia popote.
Au mlinda uwanja.
Ah, sio popote.
Sasa kama wana watu serikalini ndio iwe Mbweni.
Kama jana vitu vimefunguliwa.
Watu wa Mbweni watalinda wenyewe.
Bwana.
Eh?
Uwanja wa serikali wanachimba.
Wamechimba uwanja wa serikali.
Kwa hiyo mnampuzia Nsajigwa.
Eh?
Kwa feedback ya jana ya uwanja Benjamin Mkapa.
Eh.
Watashindwa pale?
Hapo hapa ule uwanja na wenyewe.
Wewe bwana.
Watashindwa pale?
Yaani ule uwanja una wenyewe.
Hao wenyewe sio Simba sio Yanga.
Kwani wale Simba na Yanga wapo mle ndani?
Wapi?
Hawapo.
Pale.
Wapi?
Pale hakuna Simba na Yanga mle ndani.
Pale?
Eh.
Ah, pale sio Simba na Yanga.
Wale JKT
Ah, sio kweli bwana.
Ah,
wazalendo na timu yao.
Acha hicho kichaka.
pale
Twende kwenye uhalisia. Hamna Simba na Yanga kwenye hiyo JKT.
Watakuwepo lakini sio kwenye swala la kazi.
Sio watakuwepo hapo.
Watu wana
kwamba
Yaani watatanguliza kazi afu mapenzi yatakuja baadaye.
maslahi na timu zao. Kaka, Simba na Yanga, Simba na Yanga.
alindi mtu kesho.
Wapi alindi mtu?
Hiyo tarehe 2.
Wanaweza kalinda wao wenyewe.
Alindi mtu.
Wao wenyewe wanaweza kalinda.
Wao wenyewe si wapo.
Eh?
Wao wenyewe wanaweza kalinda.
Wenye uwanja wao watalinda.
Asa wakilinda wenye uwanja wao haina effect.
Sasa si ndio wanatumika? Nini?
Sio wapo wenyewe.
Wakilinda wenye uwanja wao haina effect.
Sasa si unakuwa umesha mtu amepita nyuma ya pazia.
Yuko Lindo
Yani mfano, yani ujue kuna aibu ndogo ndogo huwa zinatokea. Mfano juzi Arusha.
Stewards.
Stewards, mnapigana nini? Kuzipokea timu au? Mechi ya Benjamin Mkapa hapa. Ile mechi ile nafikiri ilikuwa kabla ya mechi ile ambayo haikuchezwa. Kuna watu walikutwa pale wakaanza kunaswa makofi tu. Nakumbuka kuna wale watu walikutwa pale wazee wa watu huyo. Makofi, makofi. Nini? Ndio vitu ambavyo naamini hatutaweza kuviona. Yaani ile kugombaniana sijui kufanya nini. Kwa sababu mechi ya Kariakoo Derby mfano ile ambayo iliahirishwa ilituletea eka eka ile. Ilikuwa ni mechi
Machi
8.
Machi 8.
8, siku ya wanawake.
Mechi ya Machi 8. Kwa sababu tu watu walikutana mlangoni kwa sababu ya Uswahili zikapigwa.
Zikapigwa.
Mbweni Uswahili hamna.
Unaona mimi mbwembwe huko hazitakuwepo. Hivyo vituko.
Hapa hizo uwanja unaweza ukalindwa.
Mimi naomba usijihakikishie.
Lakini hivyo vituko sitaki kuamini. Yaani mpigane mbele ya geti letu.
Ah, no, hatapigana.
Usijihakikishie sana.
Eh?
Hatapigana.
Sasa watu wamepigana, si ndio mifano hiyo?
Usijihakikishie sana. Au usijihakikishie.
Kwani ambao wanalindaga usalama maeneo mengine ni wakina nani?
Sio hawa hawa wenyewe.
Sasa.
Ah, sizungumzii wale. Wewe wale ushaona walinda. Wale huwa walindi.
Yaani kama wale hakuna Simba wala Yanga ndio tuamini hivyo.
Sawa.
Ila kama na wao wametoka huku huku na wana timu zao.
Wamo. Watu wapo tayari kwa ajili ya kulinda maslahi ya timu.
Na kuna muda pia wanachambua kuhusu timu zao na wanabishana kuhusu timu zao. Ah we, subiri siku ifike.
Kwa hiyo tujipe homework.
Mimi nachoamini Mbweni Uswahili hamna.
Mbweni?
Hamna Uswahili.
Uswahili
Ule kwanza ule mtaa ule ambapo uwanja upo? Ule mtaa una Uswahili. Kwanza usiku unatembea pale unatafuta nini?
Hata Benjamin Mkapa mtaa ulipo pale, ule uwanja ulipo basi sio Swahilini.
Yaani usiku unatembea pale unatafuta nini?
Eh? Sasa nazungumzia mtaa.
Mtaa.
Saa Mkapa ni karibu na halmashauri ya manispaa Temeke. Yaani Mkapa hii hapa
Lakini bado pilika pilika wanafunzi wa Duse.
Lile eneo lile
nyuma manispaa. Mkuu wa wilaya yuko pale.
eneo.
Yaani
Lakini Uswahili upo pembeni, kuna kambi ya jeshi. Huku si Lugalo. Ati Lugalo ndio kule.
Nsajigwa. Kuna kutofautisha mazingira. Mazingira yapo tofauti. Sawa.
Basi nimezungumzia ushua, utulivu.
Mazingira yale yapo tofauti. Wewe. Brain, Wakanda na mimi. Sijui kama Nsajigwa alikuwepo. Hapa tu tumeenda kucheza mpira mara ngapi?
haya hapo kati.
Of course.
Ehe, ilikuwa kama tukienda kucheza nani hapo Vinyago. Ilikuwa sawa. Vinyago wa kwao, lakini kwa sababu ya mazingira ya Vinyago, sasa leo hii tunaenda kucheza mechi hapa. Hapa kwa majirani hapa.
Jirani bana.
Huwa tunaona kwanza kuna muda njia iliyochongwa ndio unapita hiyo hiyo, uanzishi njia mpya.
Kama kumbuka kuna ile game, kuna ile game ya Kunduchi siku ile mwisho
Sasa nyie sio Simba, nyie sio Yanga. Mimi naambia
Haya.
saa 12.
Tukiwa tunaubonda kunduchi pale mwisho saa 12.
hiyo mifano yote kila mtu anao, lakini nyie sio Simba, nyie sio Yanga.
Bana. Hebu.
Hiyo Jumamosi ya tarehe 2 na tarehe 3 wenyewe mtashuhudia.
Haya, kuna mtu alisema kwamba hatutaona fainali ya Muungano Cup Simba na Yanga, ajitaji.
Wote tulisema tuliwapo hapa.
Tomaso.
Matomaso tulikuwa tuko
Wote mlisema. Naomba hii risiti ichukuliwe kwa sababu jana mtandaoni kule wanasema walisema itatokea dabi. Leo wamejisaulisha.
Kwa hiyo ni mlisema nyie, mimi sikuwepo.
Ni Utomaso, na Utomaso sio mbaya kwa sababu sisi hatuchezi, hatuko pale uwanjani, tunazungumza mchezo kama hujatokea.
Kwani uliamini tutaona Kariakoo Derby?
Utanzania wangu ulikuwa uniruhusu.
Kuamini kwamba tutaona Kariakoo Derby mbili.
Ule Utanzania wangu ulikuwa uniruhusu kuona kwamba ndani ya siku 5 tutashuhudia Kariakoo Derby mbili.
Kwa nini uliamini hatutaona mechi mbili za Kariakoo Derby?
Ni mahitaji ya Azam lakini pia na Mlandege.
Kwamba uliamini Azam atamfunga Yanga. Pole sana.
Nilipitisha Azam na Mlandege.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa na chuki zako. Hii risiti ya Blade ni ya chuki. Risiti ichukuliwe hiyo kwamba huyu kwa nini alisema haoni Kariakoo Derby? Nsajigwa, kwa nini ulisema hauoni Kariakoo Derby mbili ndani ya siku 5?
Mimi siko mbali na Waganda. Ni uhalisia tu wa maisha ya Tanzania na mahitaji.
Kwamba uliamini hawawezi kucheza mechi hizo
Yeah, nilikuwa naona uhitaji mkubwa sana huku kuliko kule.
kuliko kule.
Yeah. Na hicho kitu sio sisi tu, hata huyu ambaye anakuuliza naye alikuwa anaamini hivyo.
Sio mimi, ni comment za kwenye post ya jana.
Huyu aliye comment huyo naye pia alikuwa anaamini hivyo hivyo. Kwa sababu mambo yalianzia kwao.
Bana, naamini majibu mmeyapata kwa sababu lilitumika neno wanafiki.
Basi kama ni hivyo wote si wanafiki. Akiwemo na yeye pia mnafiki.
Lilitumika neno wanafiki kwamba wanafiki hao walisema hamna mechi ya Kariakoo Derby kwenye muungano. Kwa hiyo majibu yamepatikana kwamba kwa nini walitoa sababu zile za kutoona mechi ya Kariakoo Derby. Bado moja ya swali lililopo ni kwenye viingilio. Ahmed Ally alisikika juzi akasema wanaweza kufanya laki
Laki ya ligi kawaida, 500,000 VIP.
au na laki tatu, 500,000 VIP. Kwa hiyo jambo hili bwana
Sasa hiyo VIP ya Meja Jenerali na kawaida kuna kitu kimoja.
pale
Utofauti ni mmoja anakaa huku mwingine anakaa
nakaa huko. Sasa tumsikie msemaji wa bodi ya ligi TPLB Karim Boimanda, ambapo alizungumza na Wasaramsesi, na moja eneo ambalo aligusia ni kuhusiana na swala zima la viingilio, utaratibu ukoje kwenye upangaji wa viingilio kuelekea Kariakoo Derby.
Yes. Upoje?
Sasa hii ni mechi ya tarehe 3.
Ya, hatuna kanuni inayozungumzia kiwango cha kiingilio kwamba mchezo wa ligi kuu kiingilio chake cha chini kiwe kiasi fulani, kiingilio chake cha juu kiwe kiasi fulani. Ni jambo ambalo linaamuliwa kutokana na mazingira husika, kutokana na hali ya kiuchumi, kutokana na sababu zingine, lakini ni jambo ambalo halihusishi klabu pekee. Klabu inaweza katoa proposal. Ukiona kiingilio kimetangazwa, maana yake klabu imependekeza na bodi ya ligi imeridhia. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee naweza nikakueleza kwamba hatuna kanuni inayotaja kiwango cha chini wala kiwango cha juu, lakini viingilio ni makubaliano kati ya pande hizo mbili, kwa maana klabu mwenyeji na mwendeshaji, kwa maana bodi ya ligi kuu Tanzania. Klabu inaweza kupendekeza kiwango cha kiingilio, kisha pendekeza inawasilisha bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo haiwezekani tu klabu ikataja kiwango chochote kile, hata kama ambacho hakiakisi uhalisia, na bodi ika accept. Ukiona bodi imekubaliana na kiwango fulani cha kiingilio, basi kuna uhalisia upo hapo ndani yake, na ndio maana kimetangazwa. Kwa hiyo umeutolea mfano wa Azam dhidi ya Simba na uwanja ulijaa bila shaka. Kwa hiyo kulikuwa na uhalisia wa hicho kiingilio, si ndio? Ya, tumetangaza kufungua dirisha la maoni, kupokea maoni ya mapendekezo ya maboresho ya kanuni, na kwamba ni wakati wenu wadau kutuma maoni, kuwasilisha kwetu hapa ili tuweze kuyachakata na kuyapeleka kwenye vikao vya maamuzi yawe kanuni. Kwa hiyo yale yote ambayo watu wanaona kwamba likifanyika jambo hili litaleta maboresho, si dhambi kuwasilisha, na wewe inawezekana umewasilisha kupitia microphone hii hapa. Kwa hiyo ni katika mambo ya msingi, lakini uzuri ni kwamba mapendekezo yanapotolewa haimaanishi yanakwenda kwa kanuni moja kwa moja. Inawezekana yataboreshwa, inawezekana yataongezewa vitu, yatapunguzwa vitu. Mwisho wa siku turudi tu kwamba haitokuja kutokea siku mchezo wa ligi ukachezwa alafu viingilio vikawa havina uhalisia. Kwa sababu gani? Kwa sababu klabu haiwezi kujipangia yenyewe kiingilio alafu kile kiingilio kikawa kimepita moja kwa moja bila kuwasiliana na mwendeshaji, kwa maana ya bodi ya ligi kuu Tanzania.
Pana, yes, huo ni utaratibu wa viingilio, moja kati ya eneo ambalo kidogo lilikuwa au ambalo linazua mijadala huko vijiweni kuhusiana na swala zima la viingilio. Utaratibu umesikika.
Sema mimi
Unasema nataka kiingilio kiwe 100,000, unawapelekea bodi, wanakuambia hapana au ndio tutaenda nacho kutokana na mahitaji, kutokana na mazingira. Kwa hiyo wasimamizi na waendeshaji wa ligi ndio ambao wanapitisha.
kwa laki ile haiwezi kufika ile.
Au huwezi jua
Sasa amesema kulingana na mahitaji au mazingira.
au uhalisia. Sasa unaweza kaangalia hapo.
Uhalisia wa maisha, kwamba uhalisia kibongo bongo mtu analipa laki.
Kwani ule uwanja watu wangapi? 10,000?
10,000.
Ehe.
Sema kule tukumbushane, Mbweni hamna daladala.
Tutakodi makosta zetu.
Kwa sasa hiyo gharama ya kukodi kufika uwanjani huwezi kumwekea mtu kiingilio lake.
Ndio umwekee mtu laki.
Tusubiri.
Kama nauli yenyewe katumia 20,000 mpaka anafika hapo.
Nafikiri kitu kikubwa zaidi Mtanzania wa kawaida ameelewa sasa kwamba utakapoona siku kiingilio kimewekwa kikubwa, jua timu yako ndio ilipendekeza. Msianze tu kuitukana mamlaka. Kwa sababu sasa asema pia ni 50-50. Kwa sababu timu ikipendekezwa naipelekea mamlaka.
Bodi.
Mamlaka na yenyewe pia inachakata.
Inapitisha.
Ikishachakata pale wataona kwamba bwana ulichoweka ni kikubwa au ulichoweka ni kidogo, kitu kinapangwa pale.
Hapa sasa ni kwa viongozi wanaolalamikaga. Mashabiki wakilalamika hawezi kuilaumu timu yao. Wanalaumu timu mwenyeji kupitia viongozi wao, kama ambavyo Simba ilikuwa. Kwa sababu Magoli alivyokuwa anasikika ni kama anasema ni hujuma kwamba ameweka kiingilio kikubwa,
Lakini utaratibu ndio
lakini ndio utaratibu ndio upo hivyo.